Samoei Ruto, wacha nikwambie, mapenzi hatutaki. Mapenzi pelekea bibi yako. Ambia William Samoei mapenzi yapelekee nani? Sisi watu ya Narok tuko na Mwenyezi Mungu ambaye ako juu, anatuchunga na anatupenda. Juzi bibi yako alikuwa anaombaomba makanisani mpaka anapiga magoti, hata Mwenyezi Mungu amrehemu. Akiomba leo, kesho unafanya dhambi nyingine. Akiomba kesho, kesho unafanya dhambi nyingine. Kwa nini unafanyika kazi ngumu bibi yako? Kwa nini hata wewe usihurumie bibi yako? Anakuombea kila siku. Hata mpaka mimi mwenyewe nahurumia yeye, sijui hata taambia yeye. Nilikuwa nimeandikia yeye SMS Rachel, hii bwana yako hii, afadhali wachane na yeye mpaka kura iishe ndio mrudiane. Hii atakupeleka motoni. Hawana pia sisi ati Raila akichukua atatoa sisi Narok. Wacha nikwambie my brother, baba yangu alizaliwa Narok. Babu yangu alikuwa Narok 1889. Mimi Ngong nilizaliwa Narok wakati hujamaliza hata kunyonya mama yako. Wanaambia mimi ati uko Narok kwa sababu mimi ama wewe. Mimi nilisema wewe ndugu yangu, tuko Narok kwa sababu yake Mwenyezi Mungu peke yake. Hatuko Narok kwa sababu ya Raila ama kwa sababu yako, tuko Narok kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wacha kuchochea watu na kuambia ati nyinyi mkipigia Raila Amolo Odinga mtatolewa Narok. We are there to stay. Na hata tukikufa Narok, tutazikwa Narok, na siku ya kufufuka tutafufukia Narok. Tunaenda straight. Hatuwezi kuja kufufukia Eldoret, tutafufukia Narok na kwenda straight mbinguni.
Saa hii wacha nikwambie, Eugene Kalonzo Musyoka, Joho, Wycliffe Oparanya, siwaka under Azimio. Niambie saa hii wana mwelekeo wako, wanajua mahali wanaenda? Hawajui. Kwa nini? Tarehe 24 sijui mwezi huu nisoma kwa gazeti, Ruto amealikwa na governors wa Nyanza sita waende waanzishe mradi to run Nyanza as a whole, industrial park sijui nini nini. Unafikiri hao watu at the end of the day 2027 wataunga Kalonzo? Na hao walikuwa wanasema damu, ati damu yake inakuwa ya chama. Yaani mtu anadanganya ati mimi ni Azimio damu. Saa hii where they are? Let me
Hadi damu yako isikuwa ya chama.
Saa hii huyu amewakoro kwa nini? Saa hii amenyamaza na serikali ya Kenya imetoa pesa zote without a budget, wako na kimbilia yeye. Apoteza asipopoteza, serikali italipia. Na hiyo kazi ambayo anatafuta, he will not be working in Kenya.
Lakini si itasaidia Ruto.
Sasa inamsaidia nini?
Ruto atasema hii jamaa mimi ndo niling'ang'ana nikang'ang'ana tukapatia hiyo prime minister. Hata hii ingine pia nimesaidia yeye, nimesaidia yeye, akaenda labda akapiga nje.
Hakuna, hakuna, hakuna. Let me show, ingawa TikTok it has been now told, wewe TikTok huo ukichunguza maneno ambayo watu wanasema ingine unatoa. Let me assure you, Ruto cannot lose anything. Acha nikwambie ukweli wa mambo. Saa hii huyu Raila alikuwa na Uhuru, wakakimbia kura, si ilikuwa mchana ama ilikuwa usiku? Si walikuwa wanakaa eh.
Mchana.
Why didn't he form the government? It is like when Moi was giving power to Uhuru 1992.
Tuhuru.
Akasema Uhuru to
2002.
2002.
Yes.
Ndio Raila wakatoka kwake mbio wakakuja NAK.
Pentagon.
Wewe wacha tu hiyo Pentagon. NAK under Mwai Kibaki Omar. Alikuja na watu 11, Saitoti, Moody Awori, sijui nani nani, sio? Wakafika NAK. Na kawaida, wacha niwaambie, kama ODM is not a party, is Odinga movement, yani familia yako. Odinga movement. Na kila mahali Raila anaenda paka jina either la papa lake liwepo ama lake.
Mm.
Sasa alipofika kwa NAK akasema hapana, you have to make a coalition ili alete R katikati. Hiyo rainbow haikuwa rainbow, ilikuwa ni Raila. Unaona? Sasa huu ujanja huu unataka NAK unataka ivunjwe, alafu ulete jina lako R.
Eh. Katikati.
Sasa ikawa NAK, National Alliance Rainbow Coalition.
Eh.
That R was not rainbow. There is nothing like rainbow. It was Raila Coalition.
Eh.
Unaona?
Mm.
Ikaanguka. Lakini Mwai Kibaki akaendelea. Yeye alipokuja tulikuwa tumeamua sisi Wabukusu kwa wameamua Wamalwa kaa na Mwai Kibaki tumpikie, asipoenda aende, tutakuwa tumefanya kazi yetu.
Mm.
Na kwa nini? 1965 Mzee Jomo Kenyatta alisema hakuna siku utawala utaruka River Chania uende Nyeri. Ndio naona Mwai Kibaki alikuja kwa mamlaka kama amefunjika miguu.
Mm.
Unajua laana. Sasa ikawa ya kwamba Moi alipokuwa anapea hiyo mkuki, Mwai Kibaki alisimama akauchukua? Hapana, yeye alikuwa kimya. Na mtu ambaye amepewa kabla kura, wewe na mwanadamu unamtoa. Raila mwenyewe amesema Kibaki tosha,
Mm.
202 na 207 anakuja Raila Mwai Kibaki toka, alitoka.
Mm.
Unaona ukora huo ni ukora. You say Kibaki tosha. Sasa after 5 years unasema toka, alitoka. Sasa alimaliza miaka 10 ndiye akaleta hii katiba, na hiyo katiba imeundwa vizuri sana, tusichanganyike.
Mm. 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 Mm.
Mtu anaenda 10 years. Sasa walipoanza BBI na Uhuru, unajua walitaka waondoe hii kitu ya 10 years, walete ile life, yeah.
Mm. Mhm. Life, yani kwamba labda atoke
Wewe mwenyewe utawale mpaka Mungu akutoe.
uishe mpaka uishe.
Ndio naona ukora huu ati BBI. Why? We have a constitution which is very clear.
Mm.
Sasa ilipoanguka ndio huyo akaenda akaanguka, saa hii ameruka ameenda huko. Na unajua alienda na hiyo siri ambayo alikuwa na Ruto under court, si walikuwa court?
Mm.
Kwa nini iwe court? Ari si Raila, si tulikuwa Wetangula kawa huko kama shukuma ndio siku oh, si tuliimba tu teremakaje ndugu yangu. Sasa si wewe umeenda umejionea. 1992, I remember when the Fort started. The first meeting was done in Bungoma Kanduyi. Masinde Muliro alikuja na watu karibu 190 na ngapi, na akasimamisha mtu wa kwanza ambaye alisimamishwa kwa huu mkutano 1992 ilikuwa Wamalwa kijana.
Mm.
Akasema, ndugu zangu, mimi nimekuja hapa, nimeanza chama inaitwa Forward, na huu mkutano mimi sasa ndio nasimamia, mwenzangu Oginga Odinga hayuko.
Mm.
Oginga Odinga has not attended. Sasa mimi nikaona kama Oginga Odinga has not attended this meeting in Bungoma, there's something that is not right.
Mhm.
Sasa Masinde Muliro akaamusha mtu wa kwanza for introduction, aliamusha Wamalwa kijana, akasema huyu anaitwa Michael Simiyu Wamalwa kijana, na akatueleza, mnajua maana ya kijana?
Mm. Mm.
Hapana. Baba yake alikuwa senator wa Trans Nzoia, baadaye akapitana na watu sijui wa familia ama wafanyikazi, akakata kata mahindi ya wao watu. Sasa ikawa huyu Simiyu akasema, mimi ni mtoto wa senator Wamalwa mkubwa, ninyi msiniite Wamalwa mkubwa, niite Wamalwa Junior, yani kijana.
Mm.
Mimi ni kijana yake, hata kama amekosa, mimi tataka niwe mamlakani, lakini msifuate hiyo mambo ya baba yangu, mniite tu Wamalwa kijana, sio?
Mm. Mm.
Na Wamalwa akakaa chini. Alipokaa, watu wawili walisimama kwa huo mkutano.
Mm.
You are introducing people whom you have come with.
Mm.
Wa kwanza amesimamisha kwa line, huyu anaitwa fulani, na watu baadaye wanasimama wawili, watu wazuri wanajulikana Kenya, sio ni mtego.
Mm. Mm.
Kwa sababu ingekuwa Kama ungeenda kwa line, unapanga yule ambaye anakuchagua anasema huyu ni fulani, huyu ni fulani, lakini mnafika mahali watu wanasimama wawili.
Mm. Mm.
Kama wewe una mdomo mmoja uta introduce hao namna gani?
Ngumu.
Si utaenda tu kwa line.
Mm.
Sasa yule wa kwanza au watu ambao walisimama wawili walikuwa wawili, alikuwa James Aggrey Orengo na Martin Shikuku. Unaona? Sasa Masinde Muliro alitumia ubongo wa hali ya juu to introduce these two people.
Ya juu. Mm.
I mean, first he has introduced a Luhya, Wamalwa Kijana.
Mm. Mhm.
The next person asiwe Mluhya. Na akasema yule ambaye anafuata kwa line ni huyu ambaye anaitwa James Aggrey Orengo.
Mhm. Mm.
Aliposema hivyo tu, na Martin Shikuku na pepa vijiti 12 juu, anasema kutoka leo mimi sitatembea na hao watu. Let me assure you. Unaona huo ujanja?
Mm.
Umesimama kwa line na wewe ulikuwa namba 3.
Mm.
Badala ya kuwa namba 3 unataka uwe namba 2.
Mm.
Unaona mkoro?
Mm.
Sasa Masinde Muliro akasema yule ambaye anafuata kwa huu mkutano baada ya kuintroduce Wamalwa ni huyu mtu anaitwa James Aggrey Orengo.
Mm.
Sio?
Mm.
Na Martin akasema kutoka leo sitatembea na hao. Na akajitoa kweli. Oginga Odinga hakuwa, akaenda kwa Moi. Akasema mimi nimeachana na huyu Mbukusu. Ndio naona saa ingine napenda Wabukusu wangu.
Mhm. Unapenda bukuzi wako.
Nimeachana na huyu, sitembei naye. Mimi nataka niunde chama kingine.
Mm.
Ati chama iitwe nani? Fort Asili, yani original.
Mm. Mm.
Ndio sisi Wabukusu tukapata, kama huyu anajiita Fort Original, wacha sisi tuwe watu wa Kenya tu.
Mhm.
Fort Kenya mpaka na leo.
Kenya.